Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 11 ya mwaka 2023. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kutamatika ikiwa leo ni siku ya Jumamosi. Klabu ya Simba bado ikiendelea kufanya mchakato wa kumsajili kocha mpya ili aje kuongoza klabu hiyo ama kuongoza kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi kuelekea katika michuano mikubwa barani Afrika. Mwekezaji Mohamed Dewji amefunga safari kutoka Tanzania mpaka South Africa, Afrika ya Kusini. Lengo ni kwenda kuzungumza na kocha wa zamani wa kikosi cha Al Ahly pamoja na Al Wahda kutoka pale Saudi Arabia, Pitso Mosimane. Inavyosemekana kwa hivi sasa, Pitso Mosimane ameweza kuvunja mkataba na klabu yake waajiri wake huko Falme za Kiarabu Al Wahda baada ya kuto kukabidhiwa kile ambacho anachokihitaji, na yeye Pitso ameona ni sahihi kuweza kuvunja mkataba na mwisho wa siku kuendelea na majukumu mengine. Taarifa zikieleza kuhusiana na kuvunja mkataba kwa Pitso Mosimane kwa sababu alishafanya mazungumzo na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, kwa maana kwamba anahitaji kufanya naye kazi. Mo Dewji mpaka hivi sasa yupo Afrika ya Kusini. Lengo ni kwenda kuzungumza na Pitso kwa sababu makubaliano yalishaweza kufanyika. Pitso baada ya kuvunja mkataba na Al Wahda aliweza kuifunga safari kutoka Falme za Kiarabu mpaka nchini kwao Afrika ya Kusini. Lengo ni kwenda kujipumzisha baada ya kukaa muda mrefu nje ya taifa lao la Afrika ya Kusini. Baada ya kufika Pitso katika nchi ya Afrika ya Kusini, lengo ni kujipumzisha, lakini Mohamed Dewji akaifunga safari kutoka nchi Tanzania mpaka Afrika ya Kusini kwenda kuzungumza na Pitso Mosimane. Mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo. Lengo la Pitso na lengo la Mohamed Dewji ni kuhitaji kuweza kufanya naye kazi kwenye kikosi cha Simba, kwa maana kwamba kikosi cha Simba mpaka hivi sasa hakina kocha wa kudumu kwenye kikosi hiko. Baada ya Robertinho kuondoka kwenye viunga hivyo vya Msimbazi, sasa Simba inaendelea kufanya juhudi kwa 100% kumleta kocha ambaye mwenye kuja kukiongoza kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi. Mazungumzo mpaka hivi sasa bado inaendelea kuwa mazuri na kuna 95% kwa Pitso Mosimane kuja kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi, kwani Mo Dewji yupo katika sehemu nzuri ya kumshawishi na Pitso Mosimane kujiunga na wana Msimbazi. Pitso kuna kipindi alisema kwamba natamani kuja nchini Tanzania kuja kuifundisha klabu yoyote katika klabu kubwa mbili hapa nchini Tanzania. Mpaka hivi sasa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African Gamondi bado anaendelea kufanya vizuri kwenye kikosi hiko cha Yanga, huku Simba kuna 95% Pitso kuja kujiunga na wana Msimbazi. Kuna kipindi alishawahi kusema Pitso, natamani sana kuifundisha klabu ya Simba kutokana na weledi na kutokana na status waliojiwekea katika bara la Afrika, bali naiona kabisa Simba ni klabu sahihi kwa upande wangu. Mo Dewji ameshamalizana na Pitso Mosimane kwa mazungumzo ya awali na hivi sasa ameshaweza kumwekea ofa nono mezani, na Pitso aliahidi ya kwamba nitakuja Tanzania kuja kuifundisha klabu ya Simba, kwani ni klabu iliyokuwa katika ndoto yangu. Sababu za Pitso Mosimane kuvunja mkataba na klabu yake ya Al Wahda, kwa sababu hiyo imepelekea kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi. Tangia hapo alishafanya mawasiliano na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kuja kuifundisha klabu ya Simba, ndipo Pitso Mosimane akaamua kufanya maamuzi magumu ya kuvunja mkataba na waajiri wake Al Wahda kutoka Falme za Kiarabu kuja kuifundisha klabu ya Simba. Vipengele ambavyo Pitso anavyovihitaji klabu yake Kuja kuifundisha klabu ya Simba kwanza iwe inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na hata iwe katika ramani nzuri katika soka barani Afrika. Ukitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni klabu nambari 7 kwa ubora barani Afrika. Hiko ni kigezo mojawapo ambacho Pitso yeye anavyovitamani. Pia Simba ipo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu na kundi lao wanacheza na ASEC Mimosas, Wydad Casablanca pamoja na Jwaneng Galaxy. Pitso kuna asilimia nyingi kwelikweli kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, kwani mpaka hivi sasa klabu ya Simba haina. Kuna uwezekano mkubwa wa Pitso Mosimane kuja kujiunga na Wekundu wa Msimbazi, kwani kuna asilimia 95 kwa makubaliano ambayo waliokubaliana kati ya mwekezaji Mohamed Dewji pamoja na Pitso Mosimane ni kwa lengo zuri kwelikweli, na mpaka hivi sasa Pitso amekubali ofa ya Mohamed Dewji kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Pitso Mosimane ni miongoni mwa makocha bora barani Afrika na mwenye historia nzuri katika soka la Afrika. Alishawahi kuifundisha Al Ahly ya pale nchini Misri na ameipa mafanikio makubwa sana kipindi alipokuwa akifundisha Al Ahly. Pitso ni miongoni mwa makocha bora barani Afrika na ni miongoni mwa makocha ambao wanaopiganiwa, kila club inautamani kwenda kufundishwa na Pitso Mosimane. Afrika analotokea ni Afrika Kusini, ni miongoni mwa nchi ambazo ziko bora katika soka barani Afrika. Ni miongoni mwa makocha ambao wenye status nzuri, soka lake la kuvutia tangu alipokuwa Al Ahly ni miongoni mwa soka ambalo aliyokuwa anapenda kulicheza ni soka la kasi, soka la pasi nyingi, soka lenye weledi, soka ambalo hata klabu ya Simba ni miongoni mwa masoka ambalo wao wanapenda kulicheza. Mo Dewji amefanya juhudi ya 100% lengo la kukutana na Pitso Mosimane. Unakumbuka kipindi ambacho Luis Jose Miquissone alipovunja mkataba pamoja na waajiri wake Al Ahly. Tetesi zilisemekana kama hivi zinavyosemekana, kwa maana kwamba Luis Jose Miquissone baada ya kuvunja mkataba na Al Ahly, Mo Dewji alitoka nchini Tanzania kufika mpaka Misri, lengo na kwenda kuzungumza na Luis Jose Miquissone. Kilichomfanya kutoka nchini Tanzania kwenda mpaka Misri, lengo ni kwenda kuzungumza na Luis Jose Miquissone baada ya kuvunja mkataba, na kabla ya hapo waliweza kukubaliana kwa maana kwamba vunja mkataba, kiasi unachokihitaji sisi tutakupa. Baada ya hapo Luis akaja kujiunga na Wekundu Msimbazi. Sasa hii inakuja kujirudia kwa Pitso Mosimane baada ya kuvunja mkataba katika klabu yake ya Al Wahad kutoka kule nchini Falme za Kiarabu. Baada ya hapo kituo kinachofuata Pitso kuja kujiunga na wana Lunyasi. Kipindi hiki Simba hawana kocha wa kudumu kwenye kikosi hiko, kwani kocha wa magolikipa Dani Cadena akiwa anaiongoza klabu hiyo ya Simba. Kwa hivi sasa klabu zote za Tanzania nchini kote mpaka duniani kwa ujumla, ligi zote zimeweza kusimama kupisha kalenda ya FIFA. Kwa kipindi hiki Simba wanahitaji kumpata mwalimu ili aje kuingia kwenye program moja kwa moja na kuja kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Nilikwambia mara ya kwanza kuna asilimia 95 za kocha Pitso Mosimane kuja kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi, kwani Mo Dewji yuko Afrika ya Kusini. Mazungumzo ya awali ni ofa. Ofa aliyoiweka Mo Dewji, Pitso ameshaikubali. Bado mambo madogo madogo tu kuja kumkamilisha na mwisho wa siku Pitso kutua nchini Tanzania. Kila la heri klabu ya Simba kuweza kufanya juhudi ya kumpata kocha Pitso Mosimane, kocha ambaye mwenye faili kubwa barani Afrika. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani. Bila shaka tembelea Kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz. Hapo itakuwa sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com na kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo nchini Tanzania.